Huyo mtoto umemtolea wapi?
Nimemwokota pembezoni mwa kisima. Alikuwa amefichwa kwenye majani na hakukuwa na mtu yoyote. Kwa kuwa sio sehemu salama kwake, nikaamua nimchukue nije naye nyumbani.
Hapana. Naomba umrudishe ulipomtoa. Wewe unajuaje kama huyo ni mtoto wa kawaida? Eh? Au wewe ndio umekuwa mama huruma kwamba ukikuta watoto sehemu yoyote unabeba? Si ndo maana yake? Kabla sijafumba macho na kufumbua, naomba uondoke hapa nisikuone.
Lakini dada,
Sitaki lakini yako, naomba umrudishe ulipomtoa kabla sijafumba na kufumbua. Ondoka.
Samahani sana mtoto. Sikuwa na nia ya kukuleta hapa. Nilihitaji nikusaidie ili tuishi wote nyumbani. Lakini dadangu amekukataa. Na mimi pale nyumbani namtegemea yeye. Hivyo siwezi kukusaidia tena. Na kuacha hapa. Msalimia mwema yoyote akipita atakuchukua na ataishi na wewe, sawa? Nisamee kwa hili.
Jamani, kumbe kwenye dunia kuna watu wana roho mbaya sana eh? Yaani mtu amejifungua kwa uchungu kisha anakuja kukitelekeza kiumbe kama hiki hapa. Sasa kama alikuwa hamtaki huyu mtoto, kwa nini asingemtupa ingali bado mdogo mpaka amefikia umri huu, alafu anakuja kumtelekeza hapa? Ah. Sasa huyu mtoto mimi namsaidiaje? Nikisema nimpeleke nyumbani kwangu, mke wangu hata nielewa. Anaweza akasema ni mtoto wangu wa nje ya ndoa. Ah. Nawezaje kumsaidia sasa? Maana moyo wa kumwacha hapa mimi sina.
Aha. Ngoja nimpeleke sehemu pale wanaweza wakamsaidia. Wala sina haja ya kwenda na kuni tena. Ah, kweli binadamu wana roho mbaya sana. Toto.
Dada. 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 Dada amka, nini kimekukuta? Dada. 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 Dada amka bana.
Odi. Odi. Wenyewe.
Karibu. Wewe, huyu mtoto umemtoa wapi?
Unamfahamu?
Ndiyo namfahamu. Mimi mwenyewe nilimuokota na nikaja naye hapa nyumbani, lakini dada amemkataa na kushangaa wewe unamrudisha tena hapa hapa.
Sasa ulichokifanya sio sahihi. Tambua kuwa huyu ni mtoto mdogo na mazingira ambayo umeenda kumwacha sio rafiki kwake. Mimi nikiwa kama binadamu sikupenda mimi kumwacha pale, lakini nilitaka kumpeleka nyumbani kwangu. Nimehofia kitu kimoja tu, mke wangu mimi ana wivu sana. Kwa nikienda naye tu mtoto nyumbani atasema ni mtoto wangu wa nje ya ndoa. Ndio maana nikawaza nimlete hapa, kwa sababu nyinyi hapa mnaishi wawili na hakuna kipingamizi chochote. Tafadhalini naombeni msaidie huyu mtoto.
Hapana, huyu mtoto hawezi akaishi hapa. Mimi mwenyewe namtegemea dada yangu, alafu nikimchukua nitamlisha nini huyo?
Huyu mtoto hali chakula kingi kusema kwamba atafilisi hapa nyumbani kwenu. Naombeni tu msaidie. Tutafanya kutafuta wazazi wake. Tukishawapata watakuja kumchukua.
Lakini dada ameshamkataa, mimi nitafanyaje ili anielewe?
Dada yako ni binadamu, utajitahidi kumwelewesha ili akuelewe. Na mimi nitakuwa namfuatilia ili nijue usalama wake, na kama nitapata taarifa zozote zile kuhusu wazazi wake nitakuja kukwambia. Toto, kwaheri eh?
Dada, mimi nilikuwa naomba tuishi na huyu mtoto hapa nyumbani, maana uliniambia nimrudishe nilipomtoa. Nimemrudisha, lakini amerudishwa tena hapa hapa na mtu mwingine. Wewe huoni kama ni baraka kwetu?
Kibena, naomba unisikilize kwa makini. Mi kwa sasa sihitaji mtoto. Yaani hapa kwenyewe hali yetu unaijua vizuri. Alafu tena unaongeza mzigo mwingine. Huyu mtoto atatukosesha sisi kufanya mambo yetu. Wewe unadhani ni sahihi? Na ndio maana sihitaji tuwe na mtoto hapa nyumbani. Mrudishe ulipomtoa. Mi sihitaji kabisa kuwa na mtoto wala sijisikii.
Hapana dada, umri wako ulipofikia unatakiwa uwe na mtoto. Kwa hiyo tukimlea huyu mtoto mimi naona hakuna tatizo lolote. Alafu unavyosema nimeongezea mzigo, kwani huyu anamaliza hata robo?
We koma we. Eti umri wako unatakiwa uwe na mtoto. Muda wangu ukifika nitazaa kwangu, usinipangie. Shenzi we.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi
Nitafanya nini ili niweze kumsaidia huyu mtoto? Mimi mwenyewe namtegemea dada na sina kazi yoyote ya kufanya. Na dada mwenyewe ndo ameshamkataa, sijui hata nifanye nini.
Nilishaanza kusahau machungu niliyoyapitia. Sasa kwa nini hichi kiumbe tena kimerudi kwenye maisha yangu? Ina maana kwamba nitarudi kule kule nilipotoka mwanzo. Na mimi sihitaji kabisa itokee hivi.
Ulichokifanya ni makosa. Hivi kwa sasa hii ndo adhabu inafaa uitumikie, kwa maana yale tuliyokuwa tumeyapanga na wewe ndio umeyavunja masharti. Hivyo kwa sasa itabidi utumikie kifungo chako.
Hapana, mimi sikufanya vile kwa kupenda, bali niliamua kufanya ili nipate furaha maisha yangu. Ila ikiwezekana hichi kiumbe naombeni mkiue, maana sihitaji hata kukiona kwenye maisha yangu.
Unachokihitaji hakiwezekani. Jiandae kutumikia adhabu yako.
Haiwezekani.
Ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani?
Kibena, mbona unashindwa kuwa mwelewa wewe? Nilikwambia nini kuhusu huyo mtoto? Si nilikwambia kwamba simuhitaji hapa nyumbani? Naomba unisikilize kwa makini. Naomba umrudishe huyo mtoto kwa mtu aliyekuletea. Ye hana kwake. Kwa nini asingemchukua huyo mtoto kumpeleka nyumbani kwake mpaka kuletee wewe? Wewe ndio unajua kulea sana eh? Simuhitaji huyo mtoto hapa kwangu. Na kama umechoka kuishi hapa, endelea na huyo mtoto.
Lakini dada, mbona jana tuliongea? Mimi nikadhani umeshakubali tuishi naye.
Uliongea na nani? Sitaki kushauriwa wala nini. Simuhitaji huyo mtoto.
Hodi. Wenyewe. Hodi. Wenyewe hapa wametoka, lakini sina budi kukuacha hapa hapa. Nilitamani sana tuishi wote nyumbani, lakini dadangu ameshakukataa. Hivyo nakuacha hapa. Huyu mtu akirudi atakuchukua na ataishi na wewe. Kama aliweza kukusaidia porini na kukurudisha tena nyumbani, hatashindwa kuishi na wewe.
Kibena, nilikwambiaje kuhusu huyu mtoto? Si nilikwambia huyu mtoto simuhitaji hapa? Siku hizi ushaanza kuwa jeuri, si ndo maana yake? Kwa hiyo jambo ninaloliongea mimi hautaki kunisikiliza, unafanya mambo yako.
Hapana dada, huyu mtoto mimi nilimrudisha uliponiambia nimrudishe, lakini nashangaa namkuta tena nyumbani.
Alafu usinifanye mimi mtoto mwenzio, sijui umenielewa eh? Kwa hiyo huyu mtoto sasa hivi kawa na mabawa kwamba anapeperuka kaja hadi hapa nyumbani. Kibena, unanidharau mimi. Umesahau yote yaliyopita, sasa hivi unanidharau, unafanya unachokitaka, si ndo maana yake? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Chochote kitakacho kukuta usinishirikishe. Shenzi wewe.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena imefika, ila majaribu hadi nachoka.
Huyu mtoto amefikaje hapa nyumbani? Au sio mtoto wa kawaida? Hapana. Loni wakati namrudisha huyu mtoto aliniona, akajikuta na akili, akamchukua na akamrudisha tena nyumbani. Sasa subiri, nitamfuata huko huko shambani kwake. Loni, unajua sababu ya mimi kuja mpaka shambani kwako?
Sijui.
Kwa hiyo unajikuta mjanja sana, si ndio? Yaani mimi namrudisha mtoto nyumbani kwako, alafu unajikuta una akili sana, una spidi kuliko mimi, unamchukua mtoto unamrudisha tena nyumbani kwetu.
Mbona hayo unayoyaongea ni mageni? Mimi sijafanya kitendo kama hicho. Alafu ningewezaje kufanya kitendo kama hicho bila kukushirikisha, wakati tumeshakubaliana kwamba wewe unamsaidia yule mtoto?
Sitaki kujua hayo. Naomba ukitoka hapa uje mchukue mtoto wako na umrudishe ulipomtoa, au umchukue ukaishi naye nyumbani kwako. Sihitaji matatizo.
Kibena, mimi na wewe mbona tumeshaongea? Na kama tatizo ni chakula anachokula yule mtoto, mimi nitakuwa napambana, nikipata kidogo nitakuwa nakuletea, ili mradi tu nyinyi mmsaidie. Yule bado ni mdogo. Yule bila msaada wetu hawezi kufika popote. Hebu kuwa na roho ya utu. Tambua hata wewe kabla ya kuwa mkubwa ulikuwa mtoto. Kama watu wangekutupa na wakakutelekeza usingekuwa. Hebu acha kuwa hivyo bana.
Ni kweli nina huruma, lakini huruma yangu isije ikaniponza. Yule mtoto amekuwa sababu ya mimi kugombana na dada kila siku. Kwa hiyo ukitoka hapa njoo mchukue yule mtoto uende naye nyumbani kwako. Kama sababu ni mke wako, uje mchukue alafu uende naye nyumbani kwako, utamuelewesha vizuri. Sio kubaki tena nyumbani, ananitafutia mimi matatizo. Habari ndio hiyo Loni. Ukitoka shambani kwako njoo nyumbani umchukue yule mtoto. Nimemaliza.
Odi wenyewe. Za saizi.
Salama.
Laika, ni afadhali nimekukuta wewe. Maana Kibena amekuwa akinifuata mara kwa mara na kuniambia kwamba wewe ndo mwenye kipingamizi cha yule mtoto kuishi hapa. Mimi ndo nilomleta yule mtoto hapa. Laika, niko chini ya miguu yako na kuomba msaidieni yule mtoto. Yule mtoto bado ni mdogo, bila nyinyi hawezi kukua.
Wewe akili yako ipo sawa kweli? Yaani umemuokota mtoto, umeshindwa kumpeleka nyumbani kwako, lakini umeona hapa ndo sehemu ya kulea watoto, si ndo maana yake?
Lakini sikumleta hapa kwa nia mbaya. Mbona yote nimemwambia Kibena kwamba mke wangu mimi ana wivu.
Na hawezi kukubali kama yule mtoto mimi nimemuokota, atasema ni mtoto wangu wa nje ya ndoa. Ndio maana nikaona sehemu salama ya kumleta yule mtoto ni hapa. Na kama shida ni matumizi madogo madogo, mimi nitakuwa najumuika pamoja na nyinyi. Nitatafuta pesa, nikipata nitakuwa nawaletea ili mradi tu yule mtoto aweze kuishi vizuri hapa.
Naomba nikuulize swali dogo tu. Kati yako wewe na huyo mke wako, nani kamuoa mwenzie? Au wewe ndio umeolewa eh?
Matusi sasa hayo. Na hapa kwenu mimi sijafuata matusi. Nimekuja tuongee ili tuelewane. Sasa unaponiambia masuala hayo, mbona kama unanivunjia heshima?
Hatutaki. Mpeleke huko nyumbani kwako. Nenda kaongee vizuri na mke wako, mumlee mtoto. Sijui umenielewa eh? Kwanza nyinyi hamna hata mtoto, nashangaa mnakataa mtoto. Kachukueni mtoto huyo. Hey.
Yaani unavyoonekana wewe na roho yako ni vitu viwili tofauti. Alafu roho mbaya yako unaonekana umezaliwa nayo. Na usipokuwa makini utakuwa nayo na utakufa nayo. Kwa kuwa muhitaji huyu mtoto hapa, mimi nitaangalia ni sehemu gani tena pa kumpeleka. Naombeni siku mbili hizi aendelee kuishi hapa. Mimi nitakuwa nimeshapata sehemu sahihi pa kumpeleka. Ila ukiendelea roho yako hiyo, hakuna mtu utaelewana naye.
Eti nina roho mbaya. Ipake rangi ipendeze. Chefu. Emka.
Dada, ina maana unakula chakula unashindwa kumpatia mtoto hata kidogo?
We Kibena unanitafuta eh? Nilikwambiaje kuhusu huyo mtoto? Si nilikwambia simuhitaji? Usichokielewa hapo ni kitu gani? Naona unaanza kunipanda kichwani, si ndo maana yake?
Lakini dada, huyu ni malaika, kwani anakosa gani? Sawa, shia yangu mimi naomba umpatie huyu mtoto. Nipo lazima mimi nisile ili yeye ale.
Sasa kwa taarifa yako, hapa hakuna share ya mtu yoyote yule, sio wewe wala sio huyo mwenzio. Nitokeeni hapa mimi.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa na shida na mume wako, sijui nimemkuta.
Mume wangu? Mume wangu wa kazi gani?
Kuna mazungumzo nahitaji nizungumze naye.
Hayo mazungumzo huwezi ukaniambia mimi, maanake hayupo.
Kama hayupo basi acha tu mimi niende, nitakuja siku nyingine.
We binti, ni mazungumzo gani hayo ambayo unashindwa kuniambia mimi? Na wangalikuwa unajua kwamba mimi na yule ni mwili mmoja. Changu chake, chake changu. Kwa nini usiniambie mimi nije kumfikishia?
Haya mazungumzo ni ya mimi na yeye. Labda nikiongea naye aje kukwambia mwenyewe kwa muda wake. Mimi naenda.
Usihangaishe kumpeleka sehemu yoyote huyo mtoto. Sehemu pekee inayostahili ni nyumbani kwenu tu, wala usijisumbue.
Mkuu, taarifa. Nimejitahidi kumfuatilia yule mtoto, lakini mimi naona kama anateseka. Nina wazo au nina ushauri mkuu. Kwa nini tusimchukue mtoto tumrudishe tena hapa kwenye himaya ili tuishi naye kama zamani, ili aweze kuishi maisha mazuri hapa kuliko kule anazidi kuteseka, anazidi kunyanyasika.
Kipanya, muda wa kukoa mtoto kwenye himaya yetu umeshaisha. Kwa sasa alipo ni mahali palipo salama kabisa. Hivyo basi, endelea kufuatilia usalama huyo mtoto, na atakayehatarisha usalama yule mtoto usiogope kumuua. Sawa?
Sawa mkuu, maneno yako kwako ni amri. Nitaendelea kumfuatilia yule mtoto mpaka nijue hatima yake iko wapi.
Dada,
Nakusikiliza.
Kuna kitu nahitaji nikwambie.
Kitu gani hicho?
Kipindi narudi kwa Loni nilisikia sauti ya ajabu.
Sauti? Sauti gani?
Nilisikia sauti ya ajabu ikisema kwamba huyu mtoto hataki kwenda sehemu nyingine zaidi ya nyumbani kwetu.
Yatakuwa ni mawenge yako tu. Alafu kingine, kama ni mpango wako unajaribu kuucheza ili mtoto aendelee kukaa hapa, hapo umefeli. Kwanza ulivyoenda kwa Loni kimetokea nini huko?
Loni sikumkuta, nilimkuta mke wake.
Sasa naomba jioni tu ikifika, mchukue mtoto umpeleke huko huko. Nadhani umenielewa.
Lakini dada, mimi nilisikia sauti kweli.
We, embo acha uvivu huko. Uvivu tu nakusumbua, endelea kufagia hapo. Sauti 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 kitu gani? Endelea kufagia. Kwa hiyo inaonekana wazi hichi kiumbe kina nguvu za ajabu. Sasa kama kina nguvu za ajabu, mimi nitawezaje kukaa nacho mbali? Mbona kama majaribu haya. Hapa inabidi nifanye mpango, maana siwezi kukaa nacho karibu kabisa. Najisikia ovyo.
Dada, ni kiumbe gani hiko cha ajabu unachokizungumzia?
Kiumbe cha ajabu? Utakuwa umenisikia vibaya. Nenda kaendelee na shughuli zako. Nenda basi, mbona unanikodolea macho?
Mtoto yuko wapi?
Yupo ndani amelala.
Sawa. Sasa Kibena, dhumuni na mimi kuja hapa ni moja tu. Nimeshapata tayari sehemu ya kumpeleka huyu mtoto. Hivyo basi, nimekuletea hizi nguo ili umbadilishe. Zile nguo alizokuwa amevaa muda wote utaziweka kwenye huu mfuko. Baadaye nitakuja kumchukua.
Sawa Loni, lakini naomba usinifikirie vibaya.
Mimi mwenyewe namkataa kwa sababu ya dada yangu tu, ila hapa kungekuwa kwangu na ningekuwa najilisha mwenyewe, ningeishi naye tu.
Usijali, msaada ulioutoa unatosha, na tuseme sina cha kukulipa. Mungu atakulipa kwa ulivyojitoa. Nisaidie tu kwa kumwandaa ili baadaye nije nimchukue.
Sawa.
Basi poa, baadaye.
Haya, karibu.
Odi. Dashifaina.
Karibu.
Asante. Dada. Yule mtoto ambaye tulikuwa tumezungumza ndo huyu hapa nimemleta.
Sawa, hamna shida, mlete tu.
Sasa dada, chochote kile kitakachoendelea kuhusu huyo mtoto usisite kunijulisha. Tajitahidi kutimiza majukumu yangu kuhusu kumhudumia.
Hamna neno, sitashinda kukaa naye.
Sawa, nashukuru eh.
Haya, karibu.
Haya.
Mkuu, kama kaida yangu, taarifa. Mkuu, nimeendelea kumfuatilia yule mtoto, lakini naona kama anazidi kuteseka. Leo ilikuwa bado kidogo tu awekewe sumu kwenye chakula. Mkuu, mi naona kama anazidi kuteseka, na tukiendelea kumwacha kule, mkuu, tunaweza tukampoteza yule mtoto, na kwetu ana umuhimu mkubwa sana. Mkuu, ombi langu, naomba tumchukue yule mtoto tumlete hapa kwenye himaya ili tuishi nayo.
Unacheka cheka nini? Acha wenge, tuliza wenge. Umenishtua. Naomba unisikilize. Nimeshaamua maamuzi yangu mwenyewe. Yule mtoto anatakiwa akae pale pale na sio hapa kwenye himaya yangu. Na aliyetaka kumpatia sumu, ile sumu isingeweza kufanya chochote. Na aliyediriki kutaka kumpatia sumu yule mtoto, akirudia tena, naomba umuue yeye na kisha uniletee paja lake hapa niweze kumla nyama. Sawa? Na aliyediriki kutaka kumpatia sumu yule mtoto, akirudia tena, naomba umuue yeye na kisha uniletee paja lake hapa niweze kumla nyama. Sawa?
Lakini mkuu, kwani hapa kuna kitu gani? Mimi wazo langu bora tumchukue tu tumlete hapa katika himaya, bila hivyo tutaweza tukampoteza ule mtoto. Mkuu, tafadhali nakuomba.
Wewe acha kuniingilia maamuzi yangu, acha kuniingilia cheo changu, sawa? Ninapokuwa naongea kitu nitakiwa kifatwe. Uligwa nyanda uko tuma gole hadu potea.
Atakuwa kaenda wapi? Ina maana huyu ananifanyia mchezo. Amenikabidhi mtoto, alafu anavizia mimi nimetoka, yeye anakuja anamchukua. Ngoja nimfuate huko huko.
Karibu.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi?
Kwa nini unasema hivyo dada?
Wewe umemleta yule mtoto umenikabidhi ili mimi nikae naye nimtunze. Sasa kwa sababu gani tena umekuja umemchukua umeondoka naye?
Mimi sijamchukua yule mtoto. Ningewezaje kumchukua yule mtoto wakati mimi mwenyewe ndo nimemleta kwako na nimekuomba unisaidie kumlea?
Kwa hiyo unaniona mimi mjinga, unanitoa ufahamu, unataka kunisababishia kesi, si ndio? Mtoto mimi nimetoka, nimefunga mlango kwa nje. Nimerudi nimekuta mtoto ndani hayupo. Haya kaenda wapi? Ule mtoto ana uwezo wa kutoka nje mwenyewe?
Dada, kiukweli mimi na hapa mbele ya Mungu sijakanyaga kwako mimi na wala sijamchukua mtoto. Ila kwa hili unalozungumza wewe, nina wasiwasi na wale mabinti wawili kule ambako tumemtoa huyu mtoto. Mimi nadhani hao watakuwa wanahusika moja kwa moja. Twende mimi na wewe kule. Twende sasa hivi. Kibena. We Kibena. Kibena.
Karibuni.
Hivi Kibena, akili yako iko timamu kweli? Wewe na dada yako ndio mlikuwa hamtaki huyu mtoto aishi hapa kwenu? Umepata wapi nguvu za kwenda kumuiba huyu mtoto kwa huyu dada?
Hapana Loni, mimi mtoto sijamuiba. Mimi mwenyewe nimeshangaa nilivyomkuta nje na ingalikuwa wewe ulimchukua.
Hivi kumbe kweli wewe una akili eh? Hiyo mibutu imekutoa akili, si ndio? Hivi huyu mtoto ana uwezo wa kutembea umbali mrefu akaja yeye mwenyewe hapa? Nisikilize Kibena. Wewe pamoja na dada yako toka mwanzo mmeshamkataa huyu mtoto, hamkuhitaji kumsaidia. Sasa basi, kaeni mbali na huyu mtoto. Nisije nikasikia tena umeenda kwa huyu dada umemchukua huyu mtoto. Utakuja kunichukia. Utanichukia Kibena, na si wewe tu, mpaka dada yako. Mwangalie kwanza sura yake ilivyokuwa mbaya. Kuchapa kofi mimi. Wizi tu. Au unaibika ibika vipi? Dada, hakikisha huyo mtoto umpatie mtu yoyote. Nenda naye nyumbani. Alafu na wewe ukome kumfuatilia huyo mtoto.
Mrudishe huyo ulipomtoa, na ukikaidi kitachokukuta hataki lawama na wewe, maana kule ndo sehemu sahihi anayostahili kuishi. Potea!
Wanatutafuta nini sisi? Si wamekuja hapa kumchukua mtoto wao afu wamekunya nyodo. Subiri, huyu mtoto namchukua namrudisha huko huko kwa kina Loni.
Karibu.
Asante. Bora nilivyokukuta Loni. Naomba tuongozane ukamchukua mtoto wako.
Mtoto wangu? Mtoto wangu gani tena?
Unajitoa fahamu au? Nyie ndio mmekuja nyumbani mmekunya nyodo, mmetoa maneno ya kashfa, alafu tena mnamrudisha mtoto pale pale nyumbani. Ili iweje?
Mbona nichanganya? Unataka kuniambia Dashfine amemrudisha mtoto pale nyumbani kwenu?
Ndio amemrudisha, tena akiwa anakimbia, sijui amepatwa na nini.
Kwani nini kimejificha nyuma ya huyo mtoto?
Mimi sijui, maana sio mama yake. Twende ukamchukue mtoto wako.
Sawa, twende.
Penda, mimi nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani hiyo?
Kazi ya kuua.
Kuua? Ushanipa kazi nyingi sana, lakini hujawahi kunipa kazi ya kuua. Sasa inakuwaje? Na huyu mtu ni nani ambaye unataka kumuua? Na amekukosea nini?
Hilo sio jukumu lako kuniuliza mimi amenikosea nini. Mimi ninachokihitaji ukamilishe kazi yangu.
Sawa, ila si unajua kazi ya kuua sio kazi rahisi, ni ngumu. Kwa nataka kujua umejipangaje sasa.
Kuhusu hela usijali. Fanya kazi yangu, hela yako nitakupa.
Kama hela ipo fresh, sio mbaya, ila ni mtu gani huyo ambaye unataka nimuue?
Pale nyumbani kuna mtoto ananisumbua sana. Hivyo nataka ummalize haraka iwezekanavyo.
Mtoto? Mtoto ndo akusumbua wewe? Ndo nataka nikamuue mimi? Haya, fresh sio mbaya. Mimi changu tu ni mazingaombwe. Mazingaombwe yakiwepo fresh. Mazingaombwe mimi namaanisha hela.
Basi sawa, nakutegemea.
Sijali.
Yuko wapi wewe mtoto?
Kipindi nakuja kwako nilimwacha ndani amelala.
Sasa Kibena, wakati tupo njiani kuna kitu nimekuja nakifikiria. Changamoto inakusababisha wewe usiishi na mtoto ni nini?
Changamoto kubwa ni dada yangu. Dada yangu amemkataa huyu mtoto na mimi namtegemea kwenye kila kitu. Kwa atakachokisema mimi ndo nafuata.
Sawa. Mimi niko tayari kukuhudumia wewe kila kitu, ila tu ukubali kumlea huyu mtoto.
Sijui kama dada atakubali, lakini ngoja niongee naye.
Kwani tatizo nini? Hii nyumba si ya ulisi?
Ndio.
Ina maana dada yako unamtegemea kwenye kula, kuvaa na malazi, si ndio?
Ndio.
Nimekuahidi kwamba mimi nitatekeleza kila kitu, nitatimiza majukumu yote, ili mradi tu kwanza wewe mlee huyu mtoto, ili tujue akikua tunafanya nini.
Sawa.
Sawa. Mimi ngoja niende juu, baadaye nitawaletea vitu vya kupika.
Huyu mtoto ni wa nani? Mbona toka nilivyomuokota kutokea mtu yoyote kusema kwamba ni mtoto wake?
Na kwa nini anang'ang'ania kuishi hapa nyumbani kwetu? Maana kila akichukuliwa anarudi tena hapa hapa nyumbani. Kuna nini kimejificha nyuma yake? Ila nitajua tu. Hakuna siri chini ya jua. Ngoja nitimize ahadi niliyopeana na Loni. Mtoto kaenda wapi tena? Mimi si nimemwacha hapa nje sasa hivi. Yaani mimi mpaka nimechoka sasa. Kila siku visa visa na mimi. Aya, nani amemchukua tena? Yaani mimi nishachoka. Kila siku mtoto ni wa kupotea kurudishwa, kupotea kurudishwa. Sio hata nani anayemchukuaga.
Vipi? Kazi umeshaimaliza?
Ningejua kama kazi yako ni ngumu namna ile, nisingekubali kuifanya.
Penda unazingua. Mtoto kama yule anakushindaje wewe mtu mzima?
Sasa basi, tafuta mtu mwingine akaifanye. Mimi siwezi kuifanya.
Nimeamini huyu mtoto kweli ana nguvu za ajabu. Sasa nitafanyaje?
Ulikuwa unalia nini? Eti. Ulikuwa unalia nini?
Kipanya!
Nimeshakuzuia mtoto kukaa kwenye maa yetu. Umemleta hapa kufanya nini?
Mkuu, nimeamua kumleta hapa kwa ajili ya sehemu usalama. Maana leo bado kidogo tu aweze kufa. Ila mimi nimemwahi. Ndio maana nimeamua kuja nayo hapa kwa ajili ya ulinzi zaidi.
Kipanya, acha ujinga. Unanipanda kichwani sasa. Unanipanda kichwani. Hiyo kazi ndio niliyokupa kumlinda. Au hujui majukumu yako? Umekuja naye kufanya nini hapa? Wewe dogo, acha ujinga. Na kitu kingine, nilikwambia kama kuna mtu atatokea anataka kumzuru mtoto umuue. Je, umefanya hivyo?
Ndio, ila nimempa tu adhabu ya kukimbia.
Adhabu ya kukimbia? Kukimbia ni adhabu? Naomba nisikilize kwa makini. Muda mwingine ukija ukaendeleza upuuzi kama huu, utanitambua. Naomba mrudishie mtoto haraka.
Haina budi, bora nikuache hapa. Na nimeenjoy sana siku ya leo kucheza na wewe.
Yaani mimi muda wote nakutafuta kumbe uko nyuma huko.
Kibena, mimi kuna wazo nimelipata kuhusu huyu mtoto. Huyu mtoto anaonekana si wa kawaida kabisa. Hivyo kabla hajatusababishia matatizo, inabidi mimi na yeye tumuue. Kibena, mimi kuna wazo nimelipata kuhusu huyu mtoto. Huyu mtoto anaonekana si wa kawaida kabisa. Hivyo kabla hajatusababishia matatizo, inabidi mimi na yeye tumuue.
Dada, sijawahi kukuvunjia heshima. Hivyo usitake leo nikuvunjie heshima. Siwezi nikachuma dhambi kubwa kiasi hicho. Na sipo tayari kumuua huyu mtoto.
Laika, hivi unapunguza adhabu au unaongeza adhabu? Tambua upo kwenye kifungo. Ila nakuona unazidi kunengeneka, unaongeza makosa.
Mimi nilishasema Simuhitaji yule mtoto. Sasa kwa nini mmemleta ninapoishi mimi?
Uhitaji mtoto? Tambua yule mtoto ni moja ya adhabu ambayo ulipewa. Umlee mpaka akue, maana ndiyo hazina inayotegemewa. Ukihatarisha usalama wake, utazidi kuongeza kifungo.
Kibena, mbona siku hizi umebadilika sana? Nikija nyumbani hapa nakuta kufuli, nikikuita nyumbani kwetu hauji au nitafuti. Shida nini kinachofanya umebadilika namna hiyo?
Mudi, kwa sasa naomba unisamehe, maana nina majukumu.
Kibena, majukumu gani hayo?
Kuna mtoto namlea na ananitegemea kwenye kila kitu. Ndio maana niko busy sana.
Sasa kwa nini Kibena kuniambia hivyo kama una mtoto? Na kwa nini uliacha nikawekeza muda wangu kwako? Kumbe una mtoto na una mtu wako.
Hapana Mudi.
Usiniambie hapana Kibena. Unajua ni jinsi gani niliwekeza muda wangu kwako kukupenda wewe na nilikuwa na malengo gani na wewe Kibena? Da. Jinsi ulivyonikosea, sitamani hata kukuona.
Mudi.
Sasa hizi. Samani, utampatia Kibena basi. Mwambie akirudi ampikie mtoto kwa wakati.
Eti mwambie akija atampikia mtoto kwa wakati. Umeoa hapa? Hapa kuna mke wako kwamba unaleta vyakula hapa? Tumekwambia si maisha yametushinda. Naomba unisikilize kwa makini Loni. Naona sasa hivi unataka kunipanda kichwani, mazoea yanazidi eh? Yaani umeshindwa kuhudumia familia yako, unajifanya kihelehele kwenye nyumba za watu. Sitaki masiala na wewe Loni. Naona ushaanza kunipanda kichwani, unataka kunijua vizuri nilivyo eh? Nina roho mbaya. Hey.
Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Yaani unavyodharau watu, unafikia hatua mpaka unadharau chakula. Hivi unajua ni watu wangapi ambao wanahitaji hiki chakula? Unajua ni watu wangapi ambao wameshinda bila kula wanatamani kupata chakula hiki? Laiti ungejua hii pesa jinsi nilivyoipata mpaka nikanunua chakula hiki, usingeweza kukidharau hiki chakula. Alafu mbona roho mbaya sana wewe? Wewe umezaliwa wapi kwani?
Ngoja nicheke kwanza. Maana nikikuangalia unavyohubiri hapo unamaliza nguvu, yani kama kwako vile. Hapa kwako mbona unapang'ang'ania? Si umchukue huyo mtoto umpeleke nyumbani kwako mkamlee, eh? Wewe si una mke wako wewe? Kwa nini usimchukue mtoto ukampeleka kwako mkamlee, eh? Kwa nini unang'ang'ania hapa? Au unataka mdogo wangu unashindwa kuongea eh? Unataka mdogo wangu eh? Sasa kwa taarifa yako, ukiendelea taarifa hizi nazipeleka kwa mke wako. Wewe si unamuogopa eh? Sasa mimi nitaenda huko huko.
Funga domo lako wewe. Katika siku umenikosea basi ni leo. Kama itatokea siku nyingine tena ukafanya upumbavu kama huu, nitakupiga vibao japokuwa upo nyumbani kwenu. Nyumba yenyewe ya urithi. Kibena mwenyewe ana mamlaka nayo. Sio unamuonea onea tu. Unamuonea onea kwa kuwa wewe ni mkubwa. Sasa nisikilize. Mimi nishakubaliana na Kibena atamlea yule mtoto. Bila hata wewe, wewe unajidai kwa kuwa unamlisha, unamhudumia. Mimi nitamhudumia Kibena na atamlea yule mtoto. Roho mbaya tu, kufa hautaki, mpumbavu wewe.
Ah, shika kimfuko chako hicho. Cheki. Yaani kwenye nyumba za watu fujo tu. Yaani umetumia kukaukia. Ukiulizwa nini kwenye nyumba za watu? Kama unataka mdogo wangu sema tu. Chefu.
Kione kwanza. Sura mbaya, ndio maana kuolewa uolewi. Muuza ubuyu mkubwa wewe. Sura kashu mileta, kongoro wa Kanumba.
Hii ndo sehemu ambayo tulikutana mimi na wewe kwa mara ya kwanza. Lakini toka nikuokote hakutokea mtu yoyote kukutafuta na sijawahi kumjua ni nani aliyekuacha hii sehemu.
Kibena, yani katika siku dada yako amenikosea, basi ni leo.
Loni, we mzoee tu, ndivyo alivyo siku zote. Kwani kimetokea nini?
Yaani dada yako ana roho mbaya mpaka imepitilia. Yaani ana roho mbaya kiasi kwamba yani haielezeki ni roho mbaya aina gani. Mimi nilikuja pale nyumbani kwenu kwa ajili ya kukuletea chakula cha kumpikia mtoto, lakini amenijibu maneno ya kashfa. Mwisho wa siku chakula chenyewe amenirushia, amenitupia. Hivi yule dada yako umezaliwa naye tumbo moja kweli? Mbona ana roho mbaya sana?
Msamehe tu kwa hilo. Mimi mwenyewe nilitoka nilienda kisimani kuchota maji, maana ndani hakuna hata maji ya kuoga.
Ni ngumu kumzoea, ila kwa jinsi anavyoonekana yule pale, anaweza hata kumuua mtu. Sasa basi, kwa jinsi alivyokuwa dada yako, usije hata siku moja ukasahau chakula cha mtoto nje. Anaweza kamtilia sumu akamuua. Maana yani hata simuelewi ni mtu wa design gani. Anachukia kiumbe ambacho hakiwezi kuzungumza wala kumtusi.
Nitakuwa makini kwenye hilo. Mimi mwenyewe dada yangu namjua vizuri tu.
Aisee, leo ameniboa sana. Kama ingekuwa enzi zangu za nyuma, mi leo ningemtia vibao. Shika hiki hapa chakula ukampikie mtoto.
Dada, hivi mbona unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Hivi unavyodhani hivyo vitendo vyako unavyofanya mbele yangu vinanifundisha au vinanipotosha? Dada, unanifundisha roho mbaya. Afu usiendekeze roho mbaya, wewe ni mtoto wa kike dada. Ulipata wapi uwezo wa kutupa chakula ambacho amekileta leo ni kwa ajili ya mtoto? Unajua amepata wapi pesa ya kununua hiki chakula? Acha roho mbaya dada. Kama umekataa huyu mtoto asile chakula ambacho unatafuta wewe, mtu akileta chakula kwa ajili yake mwache. Unatupa chakula ili iweje?
Naomba unisikilize kwa makini we mjinga. Sasa hivi umepata kiburi cha kuniambia mimi chochote kile unachojisikia, si ndo maana yake? Huyo mjinga mwenzio anakutia kiburi. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Ukiendelea na hiyo tabia yako, utanijua mimi ni nani. Haujui roho yangu ilivyo. Sasa ukiendelea na tabia yako, utaijua vizuri. Shenzi wewe.
Dada, hii nyumba ni ya ulisi, ni ya kwangu mimi na wewe. Kwa hiyo huna mamlaka ya kuninyanyasa kiasi hiki. Hivi mbona unakuwa hivi lakini?
Siwezi kubishana na mjinga kama wewe, maana naona hata hujitambui. Shenzi wewe.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena imefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule nikiamini furaha.
Wewe ni nani na umefuata nini hapa?
Haupaswi kujua mimi ni nani mpaka pale ninapompata mtoto ndio utajua mimi ni nani.
Unadhani ni rahisi? Unachukulia simple, sio? Hicho kitu hakiwezekani kamwe. Huwezi kumchukua kirahisi rahisi kama unavyodhania wewe. Nisikilize, kabla sijakusambaratisha, naomba upotee.
Hii inaitwa baya ubwela, nitarudi tena.
Kumbe kuna watu wameshaanza kumwinda huyu mtoto kwa ajili ya maslahi yao. Tahakikisha wote nawafyekelea mbali. Na huyu Kipanya nimempa jukumu la kumlinda huyu mtoto, lakini naona majukumu yake naanza kuyafanya mimi. Ngoja nimtafute, atanieleza. Kipanya! Kipanya! Umetoka wapi wewe?
Mkuu, nimetoka kwenye mkutano wa wachawi wote.
Mkutano wa wachawi? Ni mkutano gani ambao mimi nilikuwa sina taarifa nao? Unamaanisha wewe siku hizi umekuwa mkubwa kuliko mimi eti? Nataka uniambie ulikuwa wapi?
Hapana mkuu, kama nilivyokuambia, nimetoka kwenye mkutano.
Umeshaanza kuwa kamaraya eti? Nakuuliza, umeshaanza kuwa kamaraya? Ninavyoongea na wewe sogea hapa. Umeshaanza kuwa kamaraya. Mtoto nimekupa jukumu la kumlinda, lakini naona unajisahau. Leo nusura yule mtoto aibiwe. Ningechelewa kidogo tu kufika kwenye lile eneo, angeondoka naye. Maana kuna wachawi wametokea sehemu zisizofahamika, wanamhitaji yule mtoto. Baada ya kugundua yule mtoto ndo hazina tunaoitegemea sisi. Ile amri niliyotoa, atakayeleta upuzi kwa yule mtoto auawe. Sasa ile amri itakurudia wewe. Unaelewa? Sogea hapa.
Mkuu, kama ndio hivyo, kwa nini tusimchukule mtoto tumlete hapa katika himaya ili tuishi naye kwa upendo na kwa amani? Naamini hapa ndo kuna ulinzi zaidi ambaye tutamsimamia sisi wote wawili, mimi na wewe. Mkuu, kuna kitu gani kinachoendelea nyuma panzia? Naomba uniambie ukweli.
Kipanya, utalia. Nimeshakwambia yule mtoto ili agano letu likamilike inatakiwa akae pale na sio hapa kwenye himaya yangu. Lakini naona unazidi kurudia yale niliyoyakataa toka mwanzo. Huko fumula lungwe haha ntumba febe. Potea! Chenzi kabisa. Sijakuleta kwenye himaya yangu kuja kutafuta mademu.
Nadhani leo ndo mwisho wa mimi na wewe. Maana sikuhitaji hata kukuona kwenye maisha yangu. Kama wale walishindwa kukuua, sasa mimi leo nakuua.